Mambo vipi? Karibu katika T News ukiwa nami Isaac Nyaribari. Tuangazie ni kitu gani kinatokea kwenye ulimwengu wa burudani, na stori ambayo nimeifuatilia kwa ukaribu ni hii stori ya Simba mwenyewe Diamond Platnumz all the way kutoka WCB Wasafi. Diamond yupo ziarani Afrika Kusini, ikiwa ni ziara ya kikazi kulingana na jinsi safari hiyo ilivyoonekana alipokuwa akisafiri siku ya Jumatatu. Kwenye posti yake katika mtandao wa Instagram, especially Insta Stories, Diamond Platnumz alikuwa akiandamana na mtu kama Romy Jons ambaye ni kakake kwenye ziara hiyo iliyohusisha private jet yake Diamond ambayo kaipata siku chache zilizopita. Na hii story ya private jet imeweza kuzua gumzo miongoni mwa Watanzania katika mtandao, na mtu kama Juma Lokole amekuwa mmoja kati ya wana ambao wamesema sana kuhusu hii story. Sasa duru zinaarifu kuwa Diamond yuko South Africa kwa minajili ya kuachia video ya track mpya kabisa ambayo ilitoka siku 6 zilizopita akishirikiana na wana kutoka South Africa. Nazungumzia Mapara A Jazz, Ntosh Gazi na Focalistic. Track hiyo ambayo imeshika mzuka katika mtandao kwa kujizolea zaidi ya views milioni 1.2 inakwenda kwa jina IYO, na ni track moja hatari sana, kwani ina mzuka wa ki South Africa pale maarufu amapiano, ngoma ambayo inazidi kuwakilisha vizuri barani Afrika kwa ujumla, huku Diamond Platnumz akizidi kutesa anga kote barani kutokana na bidii yake kimziki. Kwenye mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz amezidi kushare zile song challenge ambapo hiyo imeshirikishwa watu wakikata viuno kote bara Afrika, huku sasa mashabiki wakisubiria video ya track hiyo ambayo inatarajiwa kutokana na ziara hiyo ya South Africa. Haya yote yanafanyika siku chache tu baada ya Diamond Platnumz kutambulisha gari aina ya Rolls Royce, yani his dream car. Hii story pia imeleta a lot of reactions from the fans kama unavyoona hapo. Huku hayo yakijiri, pia Mbosso kutoka WCB pia ameachia kitu kipya kinakwenda kwa jina Mtaalam, na kuambia WCB wanazidi kujituma kimziki kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani na nyimbo mpya kila kukicha. For more information unaweza ukawafollow WCB Wasafi pale katika mtandao wa Instagram. Na hii ni T News ukiwa nami Isaac Nyaribari. Utakachonifanyia kwa heshima na taadhima unayetazama, subscribe ili tuzidi kupiga udaku wa hii industry, na asante sana kwa muda wako. Until next time, goodbye. This is T News.